Haji Manara ameweza kumjibu Mr Pimbi kwa vitendo. Ikumbuke kwamba Mr Pimbi alishawahi kusema kwamba na akinukuliwa akisema Manara na Zaiylissa wakimaliza miezi miwili ni katwe shingo. Haya ni maneno ambayo aliweza kuyatoa Mr Pimbi kipindi hicho Manara na Zaiylissa wakiwa bado hapo kwenye mahusiano, wakiwa wanaelekea kwenye kufunga ndoa kwenye engagement yake, lakini Mr Pimbi aliweza kutoa maneno hayo. Lakini safari hii Haji Manara ameweza kumjibu Mr Pimbi. Manara anasema mimi na Zainabu tulioana tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Tuna miezi miwili ya ndoa na miezi mitatu mingine ya urafiki plus uchumba na mahusiano. Hapo kijumlisha inakuja kama miezi mitano hivi au na zaidi. Haya, kiko wapi? Ila peace, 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 msithubutu kumchinja huyo kiumbe. Hawa kazi yao ni kutafuta trending, kutrend tu, wala msimkate hiyo shingo. Bad luck simjui, ila nimeambiwa naye ni mwigizaji. Asichokijua Mungu ndio mpangaji wa kila kitu. No matter, wapo viumbe wa aina hii ambao wanadiriki kutoa hadi viapo vya hatari. Msameheni yeye na wenzie na muombe kwa Mungu aachane na maisha ya watu. Manara akaongeza tena, na waomba pia msiache kutuombea heri, maana hii nchi imejaa mahasidi kupitiliza, hadi ndugu zake Steve Nyerere wapo. Haya ni maneno ambayo alizungumza Haji Manara ambaye alikuwa msemaji wa klabu ya Yanga, jinsi gani ambavyo alisikitishwa na maneno ya Mr Pimbi, ambaye Mr Pimbi aliweza kueleza jinsi gani aliweza kutabiri ndoa ya Manara ambavyo isingeweza kumaliza miezi miwili kutokana na wawili hao wote kuwa na kwenye skendo mbaya, ambapo Zaiylissa yeye ni fundi wa kuolewa na kuachwa, lakini pia Manara naye ni fundi wa kuoa na kuacha. Hivyo walikuwa wamekutana wote wakiwa wameshaachwa, mwingine ameachwa, mwingine ameachwa. Zaiylissa yeye alikuwa ameachana na Dulla Makabila, lakini Manara alikuwa ameshaachana na mwanamke wake ambaye walikuwa wamefunga hadi ndoa. Hivi Mr Pimbi aliweza kuzungumza maneno hayo kutokana na situation ambayo ilikuwa inatokea kwa kipindi hicho, ndio maana akaweza kuwatabiria kwa miezi miwili, lakini mpaka sasa miezi miwili hiyo imeshafika, lakini bado hawajaachana. Kwa mujibu wa Manara anadai kwamba wana miezi miwili, lakini miezi ya uchumba ni kama mitatu hivi na sehemu jumlisha na ya mahusiano, ukijumlisha hapo unapata kama miezi karibia 6-7 ambayo wamedumu mpaka sasa. Hivyo akaomba watu waendelee kuiombea ndoa yake, maana nchi imejaa na mahasidi ambao hawatakii mema wenzao. Ndio maana wanaweza kuwaombea watu waachane badala ya kuwaombea waweze kudumu.